The Bantu, the Bantu,
Of course kwa sasa hivi ambacho tuko nacho mbeleni zaidi ni mapokezi haya ya Mwenge wa Uhuru ambao wameanza, ameshapita kwenye wilaya mbalimbali, hatimaye yako kwenye wilaya hii ya Ubungo.
Yes.
Natamani kwanza utupatie picha ya maandalizi yalivyo hadi hivi sasa kuelekea tarehe 12 ambayo utapokea na utakesha hapa kabla ya kutoka kuelekea Pemba.
Kwanza kimsingi ni kweli Mwenge wa Uhuru utaingia katika wilaya yetu ya Ubungo siku ya tarehe 12, itakuwa Jumapili, na utakimbizwa kilomita 61 wakati utakapokuwa kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Utazindua miradi, utatembelea, kuzindua, kuweka mawe ya msingi, lakini kukagua miradi takriban 8, miradi yenye thamani ya bilioni 306. Kwa hiyo tutakuwa na kazi nzuri tu, kwa sababu kuna miradi inayohusu barabara, mradi wa kwanza. Kuna mradi wa pili ambao utakuwa unahusu mradi wa utunzaji na uhifadhiji wa taka. Lakini mradi wa tatu utakuwa ni mradi ambao unahusu maji. Mradi wa nne utakuwa ni mradi ambao unahusu vijana. Mradi wa tano utakuwa ni mradi ambao unaenda kugusa jamii, ni mradi wa partnership kati ya serikali ya China na sisi serikali ya Tanzania kupitia manispaa yetu ya Ubungo. Lakini tutakuwa na mradi wa elimu kwa maana ya madarasa, ujenzi wa madarasa, lakini ujenzi wa madarasa na miundombinu katika sekta ya elimu. Lakini tutakuwa na mradi mkubwa unaohusu kituo cha afya, uzinduaji wa kituo cha afya.
Okay.
Lakini tutakuwa na mradi mkubwa una maendeleo ambao utatembelewa ni wa elimu sekondari. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa vya kutosha. Mambo yote ya msingi yamekamilika. Mambo yote ambayo yanahitaji mwenge upite tumeshamaliza logistics zote. Mwenge kote umekimbizwa, lakini tumesema sisi Ubungo tutakuja na falsafa ya tofauti kidogo.
Okay.
Sisi mwenge tutausherekea, tutaulaki, lakini tutafanya Watanzania wafahamu dhima na dhamana ya mwenge. Kwa nini mwenge umeanzishwa mwenge? Ndio.
the Bantu, the Bantu.